Majina naitwa Hekima Kimola, mimi ni Business and Importation Counselor. Na leo kuna mambo mawili ambayo yatakufanikisha wewe kwenye biashara yako ya kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Jambo la kwanza ni cost minimization. Kwa nini cost minimization? Unajua kwenye biashara yoyote kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara yako. Sasa kwenye hii biashara ya kuagiza bidhaa nje, ni jinsi gani unaweza ukapunguza gharama au uka minimize cost kwenye hiyo biashara yako? Kitu cha kwanza kabisa na cha msingi ni kuhakikisha kwamba unapunguza gharama za charges ambazo unakuwa unachajiwa wakati unamlipa supplier wako. Kwa mfano, let's say una oda yako ambayo labda ni dola 2,000, unataka kumlipa supplier nje ya nchi. Sasa ukimlipa kutoka kwenye platform hizi za online ambazo tunanunua bidhaa mara nyingi, unachajiwa asilimia 6 mpaka asilimia 7 ya pesa ambayo unamlipa supplier. Kwa mfano unamlipa dola 2,000, maana yake asilimia 6 mpaka 7 ni karibu dola 140 kwa transaction ambayo ni moja. Sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukaipunguza sasa kutoka kwenye hii dola 140 uipunguze? Mfano ukifanya bank transfer kutoka kwenye akaunti yako wewe au akaunti ya kampuni kwenda kwenye akaunti ya supplier, utachajiwa shilingi dola 55. Kwa hiyo utaweza kuweza kusave dola 85 ambayo ni karibu 200,000. Sawa? Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo unaweza uka minimize cost kwenye biashara hii ya kuagiza bidhaa nje. Sawa? Jambo la pili ni profit maximization. Ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaongeza faida au ukapata faida kubwa zaidi kwenye hii biashara ya kuagiza bidhaa nje ya nchi. Kitu ambacho nataka kufanya ni kuwa na suppliers zaidi ya watatu ambao unaweza ukachukua bidhaa moja. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini uwe na suppliers wawili, watatu au zaidi kwenye bidhaa moja ili uweze kumaximize profit yako. Ni kwamba unapokuwa unanunua kwa supplier mmoja mara nyingi mfululizo, yule supplier anaona ni kama hauna supplier mwingine au hauna plan B. Kwa hiyo anaweza akatake it advantage akakuongezea price. Sawa? Na hii inatokea mara nyingi sana kwenye biashara za online. Sasa anapokuongezea price na wewe ulishamzoea yule supplier, unaona wakati mwingine unaweza ukaona ni ugumu kutafuta supplier mwingine mpya. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba ukishakuwa na suppliers zaidi ya wawili au watatu wa bidhaa moja, unachokifanya tumia supplier mwingine, ongea, yani wote wale masupplier watatu unatakiwa wote unaongea nao na wote una bargain nao na wote unawaomba price, wanakupa price zao kila mmoja. Sasa huyu supplier ambaye umeshamzoea wewe, ikitokea amekuongezea price, tumia supplier mwingine kumrudisha huyo supplier wa kwako siku zote kwenye mstari. Anaweza kukuongezea bei, akikuongezea bei mwambie it's okay, umeniongezea bei, mwambie basi ngoja mimi nitafute supplier mwingine kwa sababu price yako wewe nikiweza mimi kununua kwako with this new price au kwa hii bei yako mpya siwezi kutengeneza faida. Kwa hiyo ngoja nitafute supplier mwingine mpya ambaye naweza nikapata kwa bei ambayo mimi nikinunua naweza nikaja nikapata faida hapa nyumbani. Alafu unamwacha. Kwa hiyo unamtupia ndoano alafu unamwacha. Sawa? Atakaja atajifikiria. Alafu wewe chat na supplier mwingine. Ukishabagain naye kila kitu, screenshot yale mazungumzo yako wewe na supplier mwingine, mtumie. Mwambie bana nilipata supplier huyu hapa mpya, ananipa price hii hapa. Alafu mwambie sasa kama itakupendeza, nimeona nikushirikishe wewe kwa sababu ni supplier yangu kwa muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu. Sasa kabla sijaamua kuhama na kwenda kwa supplier mwingine mpya, nimeona nikushirikishe kwamba nimepata supplier mwingine mpya ambaye ananipa kwa bei hii hapa. Sasa kama wewe utakuwa tayari tuendelee kufanya kazi kwa sababu tumeshafanya kazi muda mrefu, kama utakubaliana na mimi tuendelee kwa price ambayo huyu supplier mwingine ananipa, basi tuweze kufanya kazi. Kama hautakubaliana nao, basi mimi niende kwa huyu supplier mpya. Kama ni supplier ambaye umeshafanya kazi muda mrefu, hawezi akakubali akupoteze. Kwa hiyo ata make sure kwamba anakubaliana na ile price ambayo wewe umepewa na yule supplier mpya, na hapo tayari utakuwa umeweza kumweka kwenye mstari supplier wako, na utakuwa wewe tayari una more bargaining power ambayo itakusaidia wewe uweze kupata price nzuri always unapokuwa unahitaji, na utaweza ku maximize profit yako kwenye biashara ya kuagiza bidhaa nje. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili sana ambayo ni ya muhimu sana unatakiwa kuyazingatia kwenye hii biashara ya kuagiza bidhaa nje. So make sure una like na kushare, lakini pia subscribe na kuhakikisha kwamba una share na rafiki yako ambaye pia unatamani ajifunze, ili pia naye pia aweze kujifunza na kupata maarifa haya. So see you next video and bye bye.